Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika magazeti ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2018. Msomaji wako ni mimi Pius Yarula, ambaye tukusoma habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema mwamba umeanguka, habari inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5. Rugemalira akana kutibiwa Muhimbili, habari inapatikana ukurasa wa 2. Magufuli alipomwengua mwanasheria mkuu, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. ATCL yadaiwa kuendelea kujiendesha kwa hasara, habari inapatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Mtanzania, habari zilizopewa kipaumbele zinasema kwa heri Jabali, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. ATCL inajiendesha kwa hasara, habari inapatikana ukurasa wa 7. Afya ya Thethi wa IPTL gerezani bado kizungumkuti, habari inapatikana ukurasa wa 2. Wasifu wa mwanasheria mkuu mpya mzito, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania. Na katika gazeti la Nipashe, habari zilizopewa kipaumbele zinasema familia kuna kichwa mazishi ya Kingunge, habari inapatikana ukurasa wa 2. Saratani zitesazo Tanzania zatajwa, habari inapatikana ukurasa wa 3. Deni la taifa lazidi kupaa, habari inapatikana ukurasa wa 4. Askari magereza adaiwa kuua wakivalia kininja, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema waziri akamata kontena za mwani, habari inapatikana ukurasa wa 2. JPM amlilia Kingunge kuzikwa Jumatatu, habari inapatikana ukurasa wa 3. Kampuni 5 za jitosa mradi wa Stiegler's, habari inapatikana ukurasa wa 3. AG mpya aanika vipaumbele vyake, habari inapatikana ukurasa wa 2. Yanga Azam viwanjani leo, habari inapatikana ukurasa wa 32. Wakimbizi wa DRC watoweka kambini, serikali yaagiza wasakwe, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Tanzania Daima, habari zilizopewa kipaumbele zinasema mbunge amlipua mkurugenzi wa usalama wa taifa, habari inapatikana ukurasa wa 4. Viongozi wamlilia Kingunge, habari inapatikana ukurasa wa 5. Lema, wana Kinondoni tutalinda kula zetu, habari inapatikana ukurasa wa 3. Zitto Kabwe ajivisha mabomu, habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine inasema Askofu Hafidhi kuwania uaskofu mkuu Anglikana, habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Uhuru, habari zilizopewa kipaumbele zinasema mbuyu umeanguka kuzikwa Jumatatu Dar es Salaam, JPM amlilia, habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine inasema kwamba NIT yaingizwa mkenge, ndege mbovu yaanguka yaua marubani, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Uhuru. General Tyre paswa kichwa kwa serikali, habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Uhuru.